Promover TV, a home of testimonies.
Ndugu mtangazaji, nashukuru pia kwa swali zuri. Nadhani watu wengi wangependa kufahamu historia ya Chama cha Biblia cha Tanzania. Chama cha Biblia cha Tanzania kilianza mwaka 1965. Wakati huo makao yake makuu yalikuwa Iringa pale mjini, na kilihamia Dodoma mwaka 1974. Wakati tunaanza kilikuwa ni chama kidogo tu, na tulikuwa tunahudumiwa kupitia Nairobi, Kenya. Tulikuwa chini ya umbrella inaitwa East African Bible Society, chama cha Biblia cha Afrika Mashariki. Taratibu ilipofika mwaka 1970 tukasajiliwa kama Chama cha Biblia cha Tanzania, lakini bado tulikuwa kwenye ngazi ya chini kabisa. Tulikuwa tuna kama ni kuongozwa, tulikuwa tunaongozwa zaidi na Muungano wa Vyama vya Biblia Ulimwenguni kwa sababu tulikuwa wachanga. Hatua kwa hatua tulikuwa katuo, kama unaona jengo letu lile ndio lilikuwa ndio ofisi, ndio nani yetu pale, na tulikuwa hatuna property nyingine yote. Ile jengo la mbele hilo, hii hapa limeongezwa ile. Kwa hiyo namba wakati huo na Wakristo nao walikuwa wachache, uenezaji ulikuwa bado uko chini. Tulikuwa tunahitaji mambo mengi sana ili tuweze kuwafikia Watanzania sehemu mbalimbali. Siku baada ya siku, ilipofika mwaka 1978 tukapanda hadhi, tukawa chama kinachoitwa chama associate member wa vyama vya Biblia ulimwenguni, mwanachama jumuishi. Wakati huo tulikuwa tuna mtu anaitwa kiongozi wa chama alikuwa anaitwa executive secretary. Ilipofika mwaka 1988 Chama cha Biblia cha Tanzania kikawa kimepanda hadhi kufikia full member au mwanachama kamili wa muungano wa vyama vya Biblia ulimwenguni. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko la watumishi, kulikuwa na ongezeko la huduma nchini, kuna sehemu mbalimbali sasa. Tafsiri zilianza, kulikuwa na chama kilikuwa na bodi yake kamili sasa ambayo ilikuwa inaongoza na board of trustees, na uenezaji ukawa unaongezeka. Na baada ya hapo, ndugu mtangazaji, tulianza kuwa na Dar es Salaam kule tukajenga godown letu au tuseme ghala letu la maandiko ambalo kwa wakati mmoja linaweza likahifadhi zaidi ya Biblia milioni 1, na tulijenga mahususi kwa ajili ya kutoa huduma sio kwa Tanzania tu bali kwa Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati. Ilikuwa na watu wa DRC wa Mashariki wachukulie Biblia huku, Zambia na ikiwezekana Malawi, Rwanda na Burundi na ikiwezekana Uganda. Lakini kwa sababu ya Changamoto za bandari yetu, wenzetu wale hawakuweza kuitumia bandari hiyo kama ilivyostahili, na tukafikia mahali kwamba sasa tuitumie sisi wenyewe, lakini kwa kiasi kikubwa tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi pale Dar es Salaam hatua tuliyofikia ni kubwa. Katika wakati wote chama ghala letu lina Biblia za kutosha kwa zile aina mbalimbali za Biblia na ambazo watu wanahitaji ukubwa mbalimbali. Na hata hapa Dodoma tuna warehouse ambayo au ghala ambalo linaweza likahifadhi Biblia zaidi ya 100,000 vile vile. Kwa hiyo tunayo maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji huduma za karibu. Tumejaribu sasa kupunguza ule urasimu wa kutoa maandiko moja kwa moja kwenda mahali mahali kama kutoka Dodoma kwenda Mwanza. Tunazichukua Biblia tunazipeleka Mwanza. Pale kuna warehouse ndogo au ghala dogo ambalo mtu akihitaji Biblia akiwa Mwanza anakwenda kwenye ile ghala pale Mwanza. Kwa ile inahudumia Kigoma, inahudumia mikoa ya kanda ya Ziwa mpaka Tabora na Kigoma, sorry, Kigoma na mpaka Tabora. Alafu tuna huduma inatolewa pale sehemu za pwani ya nchi ya Tanzania ambazo ni mikoa ya pwani na mikoa ya kusini mwa Tanzania. Na tunayo senta nyingine ya kusambaza maandiko ambayo iko kule Mbeya. Zaidi ya hapo kuna kanda kaskazini ambapo kuna huduma imewekwa kule Moshi. Tunayo ghala dogo ambalo linahifadhi Biblia, ambapo mtu anahitaji Biblia akiwa Moshi sio lazima zitoke Dodoma, zinakuwa zimewekwa tayari pale kwa ajili ya kusambazwa kwenye maeneo ya karibu Arusha na Moshi na sehemu za Tanga na sehemu za Manyara. Kwa hiyo kama ni kukua, chama kimekuwa kwa kiasi kubwa. Miaka ya 70 na tulikuwa ya 90 na tulikuwa tunaeneza Biblia chini ya Biblia 100,000, 200,000. Leo hii uenezaji wetu umepanda kufikia zaidi ya Biblia 450,000, 500,000 na wakati mwingine kuendelea kuzidi hapo.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111 8419273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.